Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Enzi tena nilimweka moyoni ila kaniona.
Naam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba? Ebane, leo hii Novemba 30 ya mwaka 2019 Rayvanny ameachia ngoma yake mpya inaitwa Naogopa. Hiyo ngoma ameimba baada ya kuachana na mpenzi wake wa muda mrefu, namzungumzia Fahyma. Maybe ngoja nikujuze tu kwamba mapenzi hayaangalii wewe unatokea wapi. Mapenzi hayaangalii wewe sijui unatokea usafini, sijui unatokea uchafuni, yakiamua kukusurubu yanakusurubu isivyokuwa kawaida. Rayvanny ni star mkubwa sana, ana hela na anatokea usafini, lakini mapenzi hayajaangalia hilo, yanamsulubu kweli kweli. Na kwenye video mpaka kuna mahali analia kabisa, machozi yanamtiririka. So ni dhahiri kwamba Rayvanny mahusiano yake na Fahyma baada ya kuachana na Fahyma kidogo hali yake si shwari, alikuwa anampenda isivyokuwa kawaida mwanadada mrembo kabisa Fahyma au Rayvanny, ambaye wamejaliwa kupata naye mtoto mmoja anaitwa Jay. Pole sana Rayvanny, pole sana pia Fahyma kama mahusiano pia au penzi lako kuvunjika na Rayvanny linakutesa, basi nawe pia pole sana. Nimefikia pia hatua na mimi ya kutaka kumwaga machozi baada ya kutazama hiyo ngoma na baada ya kusoma comments za watu, machozi yakawa yanazidi kutaka kunitoka, yani machozi yakawa yananilenga kabisa, yakawa yanataka kunitoka. Lakini watu wengi sana wamelia baada ya kutazama video hiyo ngoma, ngoma mpya ya Rayvanny inayoitwa Naogopa. Ni ngoma ya hisia sana na ameiandika baada ya kuachana na mpenzi wake Fahyma. Ukiangalia style ya nywele zake ni za juzi hapa ambazo alionekana nazo kwenye event ya Diamond Platnumz, mtoto wa Diamond Platnumz, pamoja na Tanasha, namzungumzia Nasib, alionekana na hizo nywele. So baada ya kuachana na Fahyma huenda akaingia studio akarekodi ngoma kidogo ikapate kumfariji au kuelezea hisia zake ambazo hajazielezea kwenye media yoyote ile. Kila akiulizwa anakataa, hataki kuliongelea hilo swala. So ameamua rasmi kuongelea au kuelezea hisia zake ndani ya hiyo ngoma ya Naogopa. Kiukweli inahuzunisha sana, na mimi nipende kuchukua nafasi hii kuwajuza wale watu ambao wana tendency ya kuchezea hisia za wenzao wasiwe na michezo hiyo. Jamani, sio vizuri kucheza na moyo wa mtu. Mwenzako anakupenda, amewekeza akili pamoja na pesa zake zote kwako, hata kama ana pesa amewekeza muda wake kwako, lakini mwisho wa siku unamwacha pasipokuwa na sababu maalum. Kiukweli inaumiza isivyokuwa kawaida. Humo ndani kuna mistari Rayvanny anasema kwamba mapenzi chenga yakikupiga unasarenda, wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa. Wapi mkandarasi wa moyo, ukuta wa mapenzi unabomoka. Da, kinachowaponza wengi ni moyo, wakikalia kutikavu wanadondoka. Unajisifu umempata, kumbe alomwacha anamfata, anachotaka nakipata, wanasema hawala hana talaka. Nimeyaona bayana, ndiyo maana sitaki kukumbuka ya jana. Alivyonidanganya, narudia tena, alivyonidanganya, au nirudie tena, alivyonidanganya moyo wangu akaupiga danadana, alivyonidanganya moyo wangu akaupiga danadana. Kwani nilizama pendoni yakaniteka mapenzi, tena nilimweka moyoni ila akaniona mshenzi. I see. So Rayvanny ameamua kufunguka kila kitu ndani ya hiyo ngoma, na ukitazama vizuri mistari hapo chini kwamba nimeyaona bayana, ndio maana sitaki kukumbuka ya jana, ya jana ambayo alifanyiwa na Fahyma, alivyonidanganya moyo wangu akaupiga danadana. So Fahyma alimdanganya Rayvanny na moyo wake akaanza kuupiga danadana. Baada ya Rayvanny kumpa moyo wake Fahyma, Fahyma akaanza kuupiga moyo wa Rayvanny danadana. Kwani nilizama pendoni akaniteka mapenzi, tena nilimweka moyoni ila akaniona mshenzi. Baada ya Rayvanny kumweka moyoni Fahyma, Fahyma akamuona Rayvanny ni mshenzi na moyo wake akaanza kuupiga danadana. Kuna baadhi ya watu wataanza kuniuliza, Middle Simba, hebu wasianze kutudanganya watu. Hivi mtu unaweza kuuchukuaje moyo wa mtu alafu uanze kupiga danadana kama gaucho? Jamani, hizi ni hisia, ni hisia tu, just a feelings, sio kitu cha kweli kwamba unachukua moyo wa mtu alafu unaanza kuupiga danadana. Hapana, ni hisia tu, mtu ni amejeruhiwa ndani ya moyo, haimaanishi kwamba eti kuna mtu amechukua kisu akachoma ndani ya ule moyo. Ni maumivu ndani ya moyo, na maumivu hayo ni bora hata uchomwe kisu Basi unaweza ukaenda hospitali ukatibiwa, lakini maumivu hayo ni ya ndani kwa ndani, yani yanakuumiza ndani kwa ndani. Ukisema ukachukue Panadol unywe hayawezi kupoa, ukisema ukachukue sijui Piriton unywe hayawezi kupoa, so unabaki kuumia ndani kwa ndani. Hivi leo hii nataka kidogo tu discuss haya mambo. Hivi kati ya wanaume na wanawake ni watu gani hasa wanaongoza kuwaacha wenzao kwenye mataa? Maana kuna watu ambao wana tendency hiyo ya kuacha wenzao kwenye mataa. Najua wote tunafanya michezo hiyo, huenda wanaume tunawafanyia wanawake, baadhi ya wanawake michezo hiyo, pia kuna wanawake ambao wanawafanyia wanaume michezo hiyo. Mtu anakudanganya na kupenda baby. Ndio maana mimi naogopa jamani, umri wangu bado hujafikia mambo hayo, ndio maana yaogopa sana mahusiano kwa sababu hizo. Nikiwaona wenzangu wanalia kama hivyo, tena Rayvanny star kabisa na analizwa na mapenzi, mimi Middle Simba ni nani hata nisiogope? Rayvanny mwenyewe anayaogopa mapenzi. Mimi Middle Simba jamani ni nani hata nisiogope mapenzi? Lakini mapenzi yanakuwaga matamu sana pale watu wanapokuwa mwanzoni mwanzoni, pale watu wanapokuwa wanapendana, watu wanathaminiana, watu wanajaliana, watu wanatafutana kila muda. Haifiki hata dakika mbili mtu anakutumia message, baby uko wapi? I need to see you na vitu kama hivyo. Hata kwa Rayvanny na Fahyma pia ilikuwaga hivyo mwanzoni kabisa pale. That's why kunamsikia Fahyma anasema kwamba Rayvanny hawezi kuniacha wala hatuwezi kuachana na Rayvanny. Hapo mapenzi yalikuwa yamekolea. Hapo mtu haambiwi wala asikii, yani mtu hapo masikio waga hayasikii na macho waga hayaoni kwingine, yanamuona yule mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano. So mwanzoni pale kidogo mambo yanakuwaga hot, lakini mambo yanaendaga yanabadilika, mambo yanaenda yanabadilika. Na dalili nzuri za kuona mpenzi wako au mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano mapenzi yanaanza kufifia kwake ni pale utakapoanza kuona mawasiliano yake na wewe kidogo ni hafifu. Yani dalili nzuri au dalili kubwa ya kugundua kuwa huyo mtu anakupenda au tayari umeshatoka ndani ya moyo wake, angalia tu mawasiliano. Mawasiliano ndo kila kitu. Ukiona mtu akutafuti siku nzima, anakutafuta let's say mara moja kwa siku, jua kabisa kuna kitu hapo kinaendelea. Huenda amempata mtu ambaye anaspend naye muda mwingi, na huenda wewe tayari umeshasahaulika. So ukiona mawasiliano kati yako wewe na mpenzi wako au mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano kidogo yamekuwa hafifu, jua kabisa mambo sio mambo, na it's better ukamove on na maisha yako, uendelee tu na issue zingine. Jua kabisa hapo umeshaachwa. Na kitu kikubwa ambacho kinafanyaga watu wasidumu kwenye mahusiano, mimi nimefanya uchunguzi, ni kwamba mwanzoni kabisa unakuta kuna mmoja anapenda sana alafu mwingine hapendi sana. Kuna mmoja anapenda sana alafu mwingine yuko kawaida tu, lakini kadri siku zinavyoenda, yule ambaye alikuwa anapenda sana mwanzoni basi upendo wake unashuka, alafu yule ambaye alikuwa anapenda kawaida mwanzoni basi upendo wake unaongezeka. So mtu anajikuta anampenda mtu mwishoni kwa mahusiano ya huyo mtu. Yaani huyo mtu anapoanza kumtoa huyo mtu rohoni, wewe ndio unaanza kumpenda huyo mtu kwa 100%. That's why watu wengi sana hawadumu kwenye mahusiano. Lakini kama wote tungekuwa tunaanza level moja, level zikiwa sawa, basi huenda tungekuwa tunamaliza pamoja pia. Naomba nisome comments mbili tatu baada ya watu kutazama hiyo ngoma ya Rayvanny Naogopa, uone namna gani watu wameguswa na hiyo ngoma au wameguswa na the way ambavyo Rayvanny alikuwa akiimba kwa hisia mpaka machozi yanamdondoka. Tuanze na huyu anaitwa Princess Mtei, anasema mambo ya mapenzi hayo, ila mimi nimependa nywele yake, so beautiful African hair. Huyu anasema anaitwa Noma Themba, anasema please can you translate the lyrics guys? So huyu aelewe Kiswahili, anaomba msaada wamtafsirie kwa lugha ya Kiingereza. Huyu anaitwa Nakisi Mauridi anasema pole sana bro, akaweka emoji za kulia. Huyu anaitwa Bakuru Daudi anasema so amazing. Huyu anaitwa Muusi Erastus anasema so touching, akaweka emoji za kulia. Huyu anaitwa Ngandu Fikiri anasema tusiwe wagumu jamani. Da. Huyu anaitwa Kiza Shakila anasema oh that's true honey, just be strong. Huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa Sasha anasema why did I watch this song now I am crying, why I don't know. Ebane. So Sasha anasema kwamba jamani, kwa nini nimejikuta naangalia hii ngoma sasa hivi jamani, najililia tu mwenyewe hapa. Huenda pia naye amemkuta. Pole sana Sasha, tafanyeje sasa? Huyu anaitwa Amrani Ibrahimi anasema kama umerudia kuangalia hii nyimbo like hapa. Huyu anaitwa Ana anasema kama sura ya Rayvanny nzuri kama sauti yake. Huyu anaitwa nani? Rekajo, anaitwa Rekajo. Anasema tuloguswa na chozi la Rayvanny, pita na like hapa.
Huyu anaitwa Abdullah anasema naogopa, naogopa tena touch ya mapenzi isinimulike. Huyu anaitwa Golden Black Kalia anasema I love this guy and his music but I don't understand the language, kwamba anampenda Rayvanny pia anaupenda mziki wa Rayvanny lakini haelewi kabisa lugha ya Kiswahili. Huyu anaitwa Fei anasema nice one Van Boy, mapenzi hayasomeki kabisa. Huyu anaitwa Mbilizi anasema unayemuita baby anaweza bebwa kama begi, mapenzi yanabadilika, unaweza ukamuita shemeji. Jamani, mapenzi haya. Huyu anaitwa Sara anasema so my brother be strong and bring your wife back, it makes me cry, akaweka emoji za kulia. Da aise. Huyu anaitwa Benson anasema wenye kilio cha mapenzi kama Rayvanny naomba tujuane jamani. In short, watu wengi sana wameweka comments za kulia, watu wengi sana wamehuzunishwa na ngoma ya Rayvanny, watu wengi sana wameumizwa au wameguswa na lile chozi ambalo Rayvanny amelimwaga ndani ya video. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina au the MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middle Simba nilikuonea. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba, ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.